Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislam, Suratul Muzammil ni sura ambayo ina maajabu makubwa sana, lakini utakapokuwa unaijua khawasi zake na unajua namna yake na unajua fadhila zake, utakapokuwa unaisoma sura hii mara kwa mara, basi utaona mafanikio insha Allah. Kupitia kitabu chetu chapa, si maneno yangu, ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitabu cha hapa kinaitwa Ad-Durr Nadhimatu fi Khawasi al-Qur'ani. Hichi ni kitabu cha Kiarabu, mimi nakutafsiria wewe kwa lugha ya Kiswahili. Yale yaliyokuwemo humu ndio mimi ninayoyazungumza hapa, na wewe kama unataka inshallah kanunue kitabu hichi, vinauzwa madukani, lakini lugha ya Kiarabu, hakuna lugha ya Kiswahili humu ndani yake. Sasa Suratul Muzammil kupitia hichi kitabu na kupitia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man qaraa Suratul Muzammil, mtu yoyote atakayeisoma ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila, ukisoma sura hii, Mtume asema dafaa Allahu anhu al-usra fi dunya wal akhirah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondoshea uzito hapa duniani na kesho akhira. Ukisoma Suratul Muzammil, basi Allah anakuondoshea uzito. Kama mambo yako hayendi, mambo yako mazito, kila unalifanya haliwi, basi soma Suratul Muzammil mara moja tu wakati wowote, basi Mwenyezi Mungu atakujalia wepesi katika mambo yako kama hayendi. Mwenyezi Mungu ndio wa kuombwa, na sisi tunafundisha hizi elimu kupitia vitabu hivi. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunataka na wewe unayetusikiliza upate faida hizi. Ukisoma Suratul Muzammil, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuondoshia uzito katika maisha yako. Lakini hakikisha sura hii wakati unaisoma, tia udhu wako. Ukishamaliza kutia udhu wako, swali rakaa zako mbili. Ukimaliza kuswali rakaa zako mbili, kisha soma hii Suratul Muzammil. Ukimaliza kusoma Suratul Muzammil tu baada ya kuswali rakaa mbili, basi muombe Allah, ya Rabbi, kupitia sura hii niliyosoma na kupitia rakaa hizi mbili nilizoziswali, na kuomba unifanyie wepesi katika maisha yangu. Wallahi wa billahi wa tallahi, na hapa niko msikitini, utaona mafanikio makubwa sana utakayoyapata kupitia Suratul Muzammil. Imani ndio kila kitu Waislamu, na kuamini vitabu na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kila kitu. Usiache kusoma sura hiyo, Mwenyezi Mungu atakunyoshea maisha yako. Hii ni sadaka yangu kwako, na wewe sadaka yako ni kuniombea dua tu. Hakikisha unafuatilia darasa zangu, bonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.